Halo. Jamani, samahani kwa tukio lililotokea hili leo. Mimi ni mjomba wa binti huyu. Tunaomba samahani sana kwa sababu familia hii ilikuwa haijalizia kufunga ndoa, lakini kutokana na usanii uliokuwepo, mimi kama mjomba wao nimeridhia hii ndoa ifungwe na watu waendelee kusherekea. Vurugu zilizotokea kwa kina shangazi, jamani, wageni waalikwa, tunaomba mtusamee. Haya yote tutaenda kuongelea nyumbani ili sherehe iendelee na vinywaji kama vinaendelea kutolewa vitolewe, harusi yetu iendelee kufana. Tunashukuru sana.
Mtazamaji wa Bongo Touch, mbele yako huyu bana nimetambulishwa ni mjomba wa binti bi harusi ambaye alikuwa anaolewa leo kutokana na kubeti na mume wake kwamba swala la HARMONIZE na KAJALA kwamba wakirudiana na nini na nini. Basi niko naye hapa mjomba, shikamoo.
Marhaba mjomba.
Nimepewa taarifa bwana, wewe ni mjomba, na nimepewa taarifa kwamba binti yenu kaolewa kwa sababu ya penzi la msanii HARMONIZE na KAJALA. Binafsi wewe, tukio limetokea hapo la vurugu na mambo mengine yameendelea, una kipi cha kusema?
Mimi napenda kuongea hivi, huyu binti ni mtoto wa dada yangu. Umeona? Nilipewa taarifa kwenye simu kwa bwana mjomba, mimi nimepata mchumba, nataka kuolewa. Nikafunga safari kutoka Tabora nikaja zangu mpaka Mwanza. Umeona? Nimefika Mwanza, nimefika nyumbani, nimekuta hamna utaratibu wa harusi. Binti yangu akanipigia tena simu, we mjomba njoo ili uwe mwakilishi kwa sababu hapa nyumbani kuna tafaruku kidogo. Nikaenda mpaka sehemu ya tukio. Nimefika sehemu ya tukio ndo nikakuta mashangazi mtu kuna tafrani kidogo. Unaona? Mungu amesaidia, tumefanya hiyo shughuli, harusi imefana, tumefunga ndoa. Mungu amesaidia kidogo, mambo yameenda vizuri. Ndio.
Mashangazi wamefanya fujo hapo. Wewe kama mjomba, umeongea nao labda kitu gani baada ya kukamilisha harusi hiyo ambayo imefanyika hapo?
Nimewatuliza mashangazi zetu, nikamwambia bwana mtulieni, hii kitu wamekubaliana kati ya kijana na binti. Wamekubaliana wenyewe kwa kufunga hiyo ndoa. Kwa hiyo sisi hatuna pingamizi yoyote ile. Umeona? Tunaweza kufanyaje ili kuwapatanisha mradi ndoa ifungike ile ndoa. Haya mambo mengine tutakaa kifamilia, tutakuja tumalize kifamilia.
Labda ulizungumza pia na mzazi sasa ambaye ni mama wa bi harusi.
Mama wa bi harusi alikuwa hajui kitu chochote kile kinachoendelea, lakini tumempa taarifa, tumempigia simu, amesema hayo tutaenda tufanye, tukae kifamilia tuongee.
Labda wewe una watoto, nikiangalia umri wako una watoto. Mwanao akifanya tukio kama hili, kwako wewe unalichukuliaje? Kwa sababu inaonekana wamefunga ndoa kutokana na mahusiano ya watu fulani.
Mimi unajua kwa sasa hivi karne tuliopo mambo yameshabadilika. Watoto wenyewe ndio wanakubaliana wao kwa wao. Unaona, sisi tunaenda kutia ile baraka. Unaona, japokuwa wamefanya kitu makosa kutowahusisha wazazi na kutowapatanisha wazazi, hilo ni kosa, lakini kwa sababu wenyewe wameshapatana na Mungu alishasema wenyewe akishakubaliana kati ya mke na mme, hakuna shaka, inabidi tuwape baraka zao wafunge ndoa.
Kwa umri wako huu, kipindi cha zamani kuna matukio kama haya yalikuwa yanatokea?
Hapana, alikuwa hajawahi kutokea matukio kama haya. Ndio.
Unamfahamu lakini huyo msanii ambaye ameamua kufunga ndoa kwa sababu yake?
Ni HARMONIZE, namfahamu msanii huyo.
Wewe unaona jina lenyewe ni msanii. Unahisi kuna ukweli wa kile ambacho kinaendelea kwa sababu binti yako ameamua kujiingiza kwenye pingu za maisha?
Amejiingiza kwenye pingu za maisha kutokana walibeti kati ya mme na mke. Kwa bwana hii
Au unapigiwa na mama nini? Maana ni usiku.
inaonekana ni mama.
Sawa, sawa, unaweza ukamute sasa. Mute ili kelele zisiingie huko. Sawa. Wewe unavyoona kwamba Hayo mahusiano yao sasa, kama wewe kwa busara zako, ikitokea hao vijana ambao wao ni wasanii wameachana, binti yako na yeye labda wakagoma, kwa sababu watu tu hawajabeti wanaachana. Sasa hao wamebeti, je, hao wakiachana na una imani na hii ndoa kwa binti yako?
Kama wenyewe wamekubaliana na wameridhiana, labda ndoa yao inaweza ikadumu. Lakini kwa masuala ya kubeti sidhani kama ndoa inaweza ikadumu kiufasaha, kwa sababu wenyewe wamekaa wamekubaliana, kama vile kubeti HARMONIZE na KAJALA walivyokaa wakasema mapenzi yao yarudiane, warudiane. Unaona, wamerudiana. Sasa sijajua kati ya binti yetu na huyo kijana. Ndio.
Sawa. Swali la mwisho mzee wangu, nisikuchoshe sana kwa sababu najua umepambana na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea hapa. Wasanii wamekuwa ni kioo cha jamii, na vijana wetu na hata watoto wako na wajukuu huenda wanawaangalia hao wasanii ili kuweza kujifunza jambo fulani. Unawashauri nini wasanii, kwa sababu inafikia sasa watu wanafanya maamuzi kutokana na wasanii?
Wasanii ni kioo cha jamii, wanaelimisha. Umeona, wanaelimisha alafu kidogo wanatutolea mfano kwa vitu vinavyoweza vikatokea kwa baadaye. Ndio hivyo.
Asante sana mjomba.
Asante.
Mjomba nani?
Faisali.
Asante sana.
Najijoja haya, nasema wapo losema, yani unifai, atwenani wanajijoja. Hey. Yes. DJ unaniangusha DJ. Yeah. Najua wapo walosema unifai, eti atwendani wanajijoja na kunipa tabu. Nasema wapo walosema unifai, eti atwendani wanapotosha. Umeduna Mwarabu, ila ndo nishapenda shapenda, siemi sisiki kutwa na kupenda na kupenda, hata waweke visiki oh, nakupenda kupenda, sioni sisiki kutwa na kupenda na kupenda, yani wasimike visiki, wasijipe tabu, wasijipe tabu, wasijipe tabu, wasijipe tabu, wasijipe tabu, wasijipe tabu, yeah, wasijipe tabu, watateseka kutwa na kupenda, watateseka hata wajiue, watateseka, yeah, wasijipe tabu. Na riziki fungu mbili, kupata na kukosa. Riziki fungu mbili, kupata na kukosa. Mola natoa stahili, hakupi unachotaka. Riziki fungu mbili, kupata na kukosa. Anakupa stahili, kupata na kukosa. Hakupi unachotaka, anakupa unachostahili. Minajua wapo walosema unifai, eti atwendani wanajichosha, wanasema eti mama umezana Mwarabu. Najua wapo walosema unifai, eti atwendani wanapotosha, wanajipa tabu.